Naam, na leo katika makala ya afya tuanze kwa kuangalia taarifa zilizoandaliwa na mwenzangu Hadija Riami.
Naam, leo katika afya tuanzie na maelezo ya Umoja Mataifa yaliyotolewa katika mkutano hivi karibuni wa Baraza Kuu la umoja huo, ambapo taasisi hiyo ya dunia imezungumzia ugonjwa wa kifua kikuu ambao bado unaendelea kuwa ni tatizo katika nchi nyingi, na umesema kwamba unachochewa zaidi na umaskini, ukosefu wa usawa, uhamiaji na mizozo mingine. Mwaka jana TB iliua zaidi ya watu milioni 1.3 wakiwemo wanawake, wanaume na watoto. Wataalamu wanasema nchi hazitoi fedha za kutosha katika juhudi za kudhibiti TB. Umoja wa Mataifa umesema kuwa wanahitaji zaidi ya dola bilioni 13 kwa mwaka ili kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Na mtaalamu wa magonjwa ya kina mama nchini DRC Denis Mukwege ni miongoni mwa wataalamu walioteuliwa kuwania tuzo ya Nobel ya amani ya mwaka huu wa 2018 kutokana na kazi yake ya kuwasaidia waathirika wa ubakaji nchini DRC. Mukwege ni mwanzilishi wa hospitali ya Panzi mjini Bukavu, ni mji mkuu huu wa Kivu Kusini nchini humo, na inatoa matibabu ya kimwili na kisaikolojia kwa baadhi ya mamia ya wanawake ambao wanabakwa kila mwaka katika eneo hilo. Wanasayansi wamefanikiwa kubuni njia mwafaka ya kutokomeza mbu ambao wanasababisha ugonjwa wa malaria kwa kutumia aina mpya ya kijenetiki ambayo inajulikana kama gene drive, ili kuwaingilia kati mbu wanawake waache kuzaliana na kusababisha jamii nzima ya mbu kufariki. Wanasayansi wana matumaini kwa mbinu hii inaweza kuhamishwa kutoka kwenye maabara ambako ndiko inafanywa majaribio hivi sasa na kuingia katika maeneo halisi ambako mbu wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kusababisha magonjwa kama malaria.
Naam, na kufuatilia zaidi kuhusu masuala haya ya afya niko hapa na Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari. Hadija, umetueleza kuhusu utafiti unaofanyika kuhusiana na malaria. Lakini sasa kwa mujibu wa utafiti huu, ni lini utafanyika nje ya maabara?
Nje ya maabara wamezungumzia kwamba utafiti huu kwanza ufanyike kwenye sehemu ya maabara ambayo ni ndogo, na wamezungumzia kwamba mwisho wa mwaka huu sasa itakwenda kwenye sehemu kubwa ya maabara, na hiyo sehemu kubwa imewekewa hali ya hewa kama ya tropiki, hali ya hewa joto joto ambayo ni nzuri sana kwa mbu kuzaliana. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo watatoa kuwapeleka hawa mbu ambao wanajulikana kama gene drive au intersex kwenda nje, na hii itachukua kati ya miaka 5 mpaka 10. Lakini wana matarajio kwamba ikifika mwaka 2023 wataweza kuchukua mbu kiasi hawa wa gene drive na kuwapeleka nje. Sasa kinachofanyika hapa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mbu hawa, je, wako katika eneo salama? Je, wana nguvu? Je, uwezo wao wa kupambana na malaria ni mkubwa? Kwa sababu na pia na kuangalia, je, mbu hao watakapokwenda huko nje wasije wakafika huko badala ya kuzuia malaria tu wakaenda wakaua wadudu wengine ambao wanasema wadudu ni chakula kikuu cha ndege, cha vyura na baadhi ya wanyama. Kwa hiyo wanajaribu kufanya hivyo kuhakikisha kwamba wasiende huko.
Nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, Hadija, tunafahamu kwamba zinakabiliwa sana na malaria. Kuna mkakati gani ambao umewekwa ili kukabiliana na changamoto hizi?
Mkakati ambao umewekwa sasa hivi ni kwamba kwanza wafanyie majaribio haya, na wamezungumzia lengo kuu ni kwa ajili ya nchi za Afrika zilizoko chini ya jangwa la Sahara, kwa sababu wanasema mataifa tajiri hakuna tena tatizo la malaria. Tatizo kubwa la malaria liko barani Afrika. Lakini pia wakati huo huo nchi za Afrika Mashariki na Kati zinasema mpaka sasa hivi bado zinaendelea na njia mbili kuu za kupambana na malaria. Moja, kunyunyizia dawa ndani ya majumba na sehemu ambazo zenye maji maji, na pili, kutoa vyandarua ambavyo vina dawa. Kwa hiyo hii wanasema imesaidia sana. Kwa mfano Tanzania wanasema mwaka 2016 walikuwa na karibu asilimia 14.5 ya maambukizo ya malaria, lakini mwaka jana maambukizo haya yamepungua kwa nusu, yamefikia asilimia 7.3. Na Kenya hali kadhalika wanasema ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi ni kujaribu kuhakikisha kwanza wanaotengeneza hawa gene drive, watakapokuwa tayari majaribio yatafanyika barani Afrika.
Basi ni kushukuru sana Hadija kwa mchango wako huo, na tutaendelea kuwa pamoja nawe katika kufuatilia masuala haya na hasa katika utafiti huu wa malaria. Basi mimi hapa studio naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia usiku mwema.